Miwili kutokana na sababu za kuwa mikoa hiyo zamani, kipindi cha nyuma ilikuwa ni mikoa ambayo ni mmoja. Lakini siku hii ya leo historia yetu imebezi sana katika kabila la Wamambwe. Kabila la Wamambwe ni moja kati ya makabila ambayo yamekuwa ni machanga kutokana na uwepo wa ukubwa wa kabila la Wafipa, lakini ni kwamba watu wengi wamekuwa wakijumuisha watu hawa wa jamii ya Wamambwe kuwa wote ni moja kati ya makabila ambayo ni kabila la Wafipa, lakini kumbe kuna utofauti uliopo katika masuala ya lugha, pia katika swala la kiutamaduni. Yani ni kwamba watu wa makabila haya wana utamaduni ambao ni tofauti kabisa, lakini pia katika asili, yani asili ya kabila la Wamambwe wanatokea katika kusini mwa Zambia, katika mji mmoja unaitwa Mbara, na mji huo unapatikana huko nchini Zambia. Kwa hiyo watu hawa walikuja mkoani Rukwa kutokana na sababu mbalimbali, nadhani sababu za kiuchumi na pia teknolojia. Lakini ni kwamba watu wengi wamekuwa wakizani kuwa watu wa jamii kama hiyo huenda sio Watanzania, kumbe ni Watanzania kwa sababu wameishi kipindi cha miaka mingi nchini Tanzania. Lakini siku hii ya leo nitaelezea vitu mbalimbali vichache ambavyo vinawahusu watu wa kabila hili la Wamambwe. Lakini katika swala la kiutamaduni, kwa mfano katika swala la lugha, lugha imekuwa ni vitu ambavyo vinawaunganisha watu, lakini kwa kushangaza kwa watu hawa wa jamii mbili, yani kabila la Wafipa na kabila la Wamambwe, wamekuwa ni watu ambao wanatumia lugha ambazo ni tofauti, yani lafuzi au lahaja ya lugha ya Kimambwe inaelekeana na ya lugha ya Kifipa, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo kwa lugha ya Kimambwe yamekuwa ni ya Kiingereza. Hili nadhani ni kwa sababu ya ukoloni au utawala ambao walikuwa wametawaliwa kipindi cha nyuma watu wa jamii ya kabila la Wamambwe. Lakini kabila hili la Wamambwe wanajishughulisha na kilimo, uvuvi, ufugaji na pia shughuli za uwindaji. Lakini bila kusahau watu wa jamii hii ya kabila la Wamambwe wamekuwa ni wafanyabiashara, yani katika ufanyabiashara wa biashara za mazao ya chakula kama mahindi, maharagwe na pia.